Ndugu zangu waandishi wa habari, leo nimewaita katika makumbusho yangu ya taifa hapa Posta kuambia kwamba tuenzi lugha yetu ya Kiswahili, na vijana hawa wanaitwa Waswahili Comedy. Nimeambiwa watafanya uzinduzi wao siku ya tarehe 29 mwezi huu wa 7 mwaka 2023. Kazi kubwa ya kiongozi ni kuwaunganisha wananchi wake kama ambavyo anafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hilo tunampongeza sana. Kwa hiyo hata vijana wangu hawa Waswahili wamefanya jambo hili kuwaunganisha Watanzania kuwa kitu kimoja na kutokubaguana, kusema kwamba sisi ni wa mahali fulani, sisi ni wa mahali fulani, hawa ni wa mahali fulani. Baada ya kutamka hayo, sitaki niwe mzungumzaji sana, na uzee huu unaweza ukajikuta unatoa na siri za serikali. Asante. Ndugu wanahabari na ndugu zetu wa Tanzania kwa ujumla, tunaomba tutoe taarifa, na niseme tu wanahabari tumewaita hapa kwa lengo la kutambulisha platform yetu mpya ambayo inaitwa Waswahili Comedy. Unaweza kuwa unajiuliza kwa nini Waswahili Comedy na kwa nini tumevaa matisheti ya Waswahili Comedy. Waswahili Comedy ni platform mpya ya ucheshi wima au maarufu ilimezoeleka stand up comedy. Lakini ukija Kiswahili tunasema ucheshi wima. Na kwa nini tumejiita Waswahili Comedy au tumejiita Waswahili? Unajua dhana iliyojengeka sasa hivi inajulikana kwamba mtu akiitwa Mswahili ni mtu fulani ambaye yani anafanya mambo ya ovyo ovyo, rokoroko. Kwa mfano mimi naweza nikafanya jambo lolote au nimeweka miadi labda na Pepe hapa mfano. Nikichelewa tu kidogo Pepe anaweza kaniambia, ila we Mswahili sana. Lakini nikiwahi, da, we mzungu. Umeona? Kwa hiyo anashindwa kusema, Oscar, yani wewe tabia yako mbona mbaya? Tumepanga kukutana labda saa 8, wewe unakuja saa 10. Hebu jaribu kubadilika, lakini akwambia Mswahili. Kwa hiyo neno la Mswahili watu wanalichukulia tafsiri nyingine tofauti. Yaani neno Uswahili watu wanachukulia kwa maana nyingine tofauti. Na mwingine anahisi kwamba labda Mswahili labda ni mtu anaokaa Tandika au anaokaa Mbagala. Umeona? Kwa hiyo hata anayekaa Masaki pia ni Mswahili, au anakaa Mbezi Beach pia naye ni Mswahili. Umeshafahamu? Sisi Uswahili ni asili yetu, sisi ni Watanzania. Na ndio maana hata ukikutana na ukienda nchi nyingine yote ya mtu, mtu anakuambia huyu ni Mtanzania, huyu ni Mswahili, huyu lugha yake ni Kiswahili. Kwa hiyo ndio maana hata rais wetu wa kwanza hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema tutukuze vya kwetu. Kutukuzwa vya kwetu ikiwemo na kuikuza lugha yetu ya Kiswahili. Na leo hata ukiangalia kuna baadhi ya nchi nyingine zinakuja hapa Tanzania kwa ajili ya kujifunza lugha ya Kiswahili, na mtu anakuwa proud na lugha ya Kiswahili. Ukimuuliza vipi akwambia, yani anakuwa yuko excited na lugha ya Kiswahili. Umeshafahamu? Sisemi kwamba kuongea lugha ya Kizungu ni mbaya, no, ni nzuri pia, lakini tuvitukuze kwanza vya kwetu. Kwa hiyo sisi asili yetu ni Waswahili, na ndio maana sisi tukaja na kitu kinaitwa Waswahili Comedy, na tunasema hii ni ya kwetu. Sababu ya kusema kwamba hii ni ya kwetu, manake platform nyingine yoyote sawa, hii ni ya kwake, na tunakaribisha platform. Na lengo la kuanzisha hii Waswahili Comedy ni kuwapa fursa wasanii au mtu yoyote mwenye kipaji cha uchekeshaji. Unajua kuna watu wengi wako mitaani huko wana vipaji vya kuchekesha, lakini tunaona wanakwenda kwenye platform zingine, wanaomba nafasi wananyimwa. Lakini sasa hili Waswahili, sisi kama Waswahili Comedy, hili ni jukwaa huru. Nikisema jukwaa huru, kama wewe una kipaji cha kuchekesha basi njoo, na Tulichokifanya kwamba tumewakusanya kuna mpaka wale watu wanaovaa matumbo wale mitaani, tumewakusanya wale wengi, tukagundua wana vipaji, wana kitu, kama wana uwezo wa kukusanya watu kibao uwanjani, wanajaa na wanawachekesha na watu wanafurahi kwa kutumia yale matumbo yao, lakini matumbo yachekeshi, lakini wanachekesha kutumia maneno na watu wanacheka. Tukasema kumbe inafaa, tukawachukua tukawapa elimu kwamba stand up comedy iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Sasa comedy imebadilika, umeshafahamu. Wakaondoa matumbo yao, wakavaa smart na wakasimama stejini, wakapresent, watu wakacheka na wakafurahi, na tumefanikiwa katika hiko. Kwa hiyo tarehe 29 mwezi wa 7 katika ukumbi wa Makumbusho wa Taifa mtawaona hawa watakuwepo. Lakini pia tutakuwa na wachekeshaji wengine kutoka platform zingine ambao wamezoeleka, wako wengi sana, wako wakina, atakuwepo Kango, atakuwepo Leonardo, atakuwepo Tina, atakuwepo Makuzi, atakuwepo Ndutu na wachekeshaji wengine wengi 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 wengi.
Ndutu,
Lakini pia watu wamezoea tu kuona comedy katika platform nyingi, lakini hii itakuwa kiutamaduni zaidi kwa sababu pia tunaye mtu wa kucheza nyoka ambaye anaitwa Kusama Nyoka. Lakini pia tutakuwepo na mwimbaji Beka Ibrahim ambaye ataimba pale, ataimba live.
Shaz Melody.
Lakini tutakuwepo na Shaz Melody ambaye atapiga gita live naye ataimba. Kwa kutakuwa na burudani ya kutosha. Na hii ni tunazindua platform yetu mpya kama tulivyowaambia, inaitwa Waswahili Comedy, ambao pia tutakuwa wenzetu wengi wanafanya kila mwisho wa mwezi, lakini sisi tutakuwa tofauti kidogo nao. Sisi tutafanya kila mwanzo wa mwezi, mwanzo wa mwezi amini. Lengo ni kuweza kupeana time kwa maana ya wenzetu wanapofanya show mwisho wa mwezi, sisi hapa mwanzo wa mwezi tunakuwa tumeshamaliza. Kwa hiyo inapofika mwisho wa mwezi sisi ni kutoka sasa kama Waswahili kwenda na sisi kuwapa support wenzetu. Kwa hiyo lengo, nia na mazumuni la Waswahili Comedy sio ushindani, kutaka kushindana, kwa sababu unajua platform ziko chache. Kama unavyoona platform ziko chache na wachekeshaji wako wengi. Kwa hiyo lengo na nia na mazumuni ni tunatamani platform ziwe nyingi. Leo amekuja Waswahili, waje watu wengine, waje watu wengine, waje watu wengine, waje watu wengine, kwa sababu saizi tumeona watu wengi, watu wana stress saizi jamani, mtu katoka kazini kachoka, mwingine kuna hiki kuna hiki, kila mtu kuna namna, kuna maisha anayoyapitia. Kwa hiyo anapokaa sehemu akachekeshwa anasahau shida zote. Kwa hiyo tunawakaribisha ndugu zetu tarehe 29, na tiketi zipo. VIP zinauzwa 30,000, za kawaida zinauzwa 15,000, na kwa maana ya regular, na za wanafunzi wa chuo hatukuacha mbali, wao ni shilingi 10,000, lakini lazima awe na kitambulisho, sababu mtu anaweza akaja akamwambia mimi mwanafunzi wa chuo bwana, ukimwangalia kitambulisho nini ana. Kwa hiyo tunawakaribisha siku hiyo, siku ya tarehe 29, manake ni kesho kutwa tu, manake imebaki kesho tu.
Yeah, tuna siku moja tu.
Tuna siku moja tu ambayo ni siku ya Jumamosi.
Aha. Yeah.
Wakaribie kwa wingi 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 sana,
Mimi kwa kumalizia tu kwamba kila Mtanzania kama unajijua wewe ni Mtanzania, basi hii inakuhusu. Na wewe ni Mswahili. Kwa hiyo tunakuomba uje tarehe 29 Makumbusho ya Taifa Posta, kwa kiingilio cha shilingi 15,000 regular, VIP 30,000, wanachuo wote shilingi 10,000. Tukasema wanachuo bwana, hebu tuwafanyie 10,000, basi ofa hiyo kabambe kabisa, na tunawaomba msikose, kwani hii tunasema ni yetu, wenzetu makumbusho.
na tumejipanga kweli kweli.
Ya utacheka na usipocheka utarudishiwa hela yako. Yaani ukisema tu bwana, mimi nimekaa sijacheka, hela yako hiyo. Utasema VIP, utarudishiwa hela yako ya VIP. Na tuna ndugu Masai hapa yupo, atafanya vitu vyake nyoka, na kumbuka na mimi nitacheza na nyoka pale. Nitamshika nyoka vizuri, tutacheza pale. Na watu wa ngoma, waimbaji watakuwepo, wewe utachekeshwa mpaka utasema nini. Usikose kuanzia saa 12 ya jioni mpaka saa 5 ya usiku.
Ndugu zangu watamasaji, kwanza tuzungumze wanasema sasa wanaoangalia watamasaji.
Watangazaji. Watangazaji. Watazamaji.
Watamasaji.
Yeah.
Sasa ndugu zangu watamasaji, hii ni kitu ambaye ni fursa kubwa ambaye vijana tumeleta kwa kipindi hichi. Tukisema kwamba vijana wajiajiri ndo maana yake hii. Umeona bwana? Nyerere hapa, huku iko Dogo Pepe, lakini na wengine wengi watakuwepo siku hiyo. Kwa hiyo tunachowashauri nyinyi vijana wenzetu, wafanyakazi, wafanya biashara, huko nyumbani unaye stress, basi njoo makumbusho hapo. Alafu utaona sasa mambo kwamba ukitoka hapo kesho yake utaanza kupata yani, utaona mwili wako kwanza umekuwa mwepesi, kichwa kimetulia, alafu unaendelea kufanya mambo yako vizuri. Sasa kwanza niombe rasi kidogo, mtoe museme tu Waswahili. Waswahili so hawa tu ambao wanafaa hivi vizuri, hata sisi Wamasai pia ni Waswahili, tumezaliwa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo msitutenge Wamasai. Maana mnasemaga mko watu wengi na Wamasai mmoja.
Ni kweli.
Hapana, hata sisi ni watu na sisi pia ni Waswahili. Kwa hiyo kwa sasa hivi niwaambie kitu kimoja. Mkija kuna vitu vingi sana tutafanya. Kwa hiyo msiogope. Kaburini sana hapo, alafu mtajua
Karibuni sana.
Karibuni, karibuni.
kama alosema huyu. Hiyo basi msogee ili kila kitu kitaenda vizuri. Na kiingilio ni bei rahisi tu. Sio mmesema ndugu zangu ile 30,000 iko Hiyo ni nini?
Ni kweli. VIP. Hiyo ni VIP.
VIP. Alafu kuna ile regular 15,000.
15,000.
Sasa mtu unashindwaje? Alafu kuna ile ya wanachuo. Sasa hapa sasa kwa wanachuo kuna mwingine yuko nyumbani kwake na familia yake anajipanga kuja aseme ni mwanachuo, uje na kitambulisho.
Wanachuo.
Usije ukasema bana mimi ni mwanachuo na nini, kumbe nyumbani unaye familia, wewe sio mwanachuo hata hujulikani chuo gani, njoo na kitambulisho chako pale afu sisi tutakupokea. Si ndio hivyo Nyerere?
Ndio hivyo.
Kweli eh? Kwa hiyo basi tufanye utaratibu ambao utakuwa mzuri zaidi. Mimi naitwa MC Kapalalai. Nitakuwepo na ndugu zangu, lazima niwapige company kwa sababu mimi si ndo Masai mwenyewe leo bakia Tanzania.
Na hujasema
Na leo wamenivalisha hii ndisheti. Si umeona ndisheti? Hata mashuka nimevaa moja nimetupia tu hapa, nikasema ngoja kwa sababu tunaunga jambo la Waswahili, wote tuende Kiswahili, tunapiga Kiswahili. Sasa Kiswahili yangu sijui kama itanyoka vizuri au amwangalii Kiswahili, mnaangalia rangi tu ya mtu.
Hatuangalii rangi.
Tunaangalia Kiswahili. Basi hamna shida.
Yeah.
Masaki, sijui wapi kule wanaokaa kule kwenye nyumba nzuri nzuri kule watu wanaendesha, wote sisi ni Waswahili kwa sababu sisi wote ni Watanzania na tukutane makumbusho ya taifa hapa.
Na dawa. Naam.
Sawa?
Na dawa ofa utatoa dawa pale.
Sasa hapo kwenye ofa ya dawa utaniambia tutaanza kutengeneza niweke kiasi gani kiasi gani ili watu wakija na watia ofa ya dawa. Hiyo ni bure.
Dawa najua wanajua wenyewe.
Hiyo ni bure. Hakuna shida. Hiyo mnajua hakuna shida.
Yeah.
Mimi niwashukuru sana, ila tu niwaambie msikose hiyo tarehe 29 kwa sababu mambo yatawaka kweli kweli. Asanteni sana.